Oktoba 29 mwaka 1959, kanda ya Ziwa ilijaliwa kupata kijana mahiri na mzalendo wa kweli wa taifa la Tanzania aliyejulikana kwa jina la John Pombe Joseph Magufuli. Kijana huyu alizaliwa mkoani Geita, wilaya ya Chato, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ambaye baadaye alikuja kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano kabla ya umauti kumfika. Mataifa ya Afrika yalimjua kama shujaa wa Afrika, lakini walio wengi nchini Tanzania walipendelea kumuita mtetezi wa wanyonge kulingana na utendaji kazi wake. John Magufuli alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Chato kuanzia mwaka 67 hadi mwaka 74 alipohitimu elimu hiyo ya msingi na kwenda seminari ya Katoki huko Biharamulo kwa masomo yake ya sekondari kuanzia mwaka 75 hadi mwaka 77 kabla ya kuhamia shule ya sekondari ya Ziwa mnamo mwaka 77 na kuhitimu mwaka 78 ambapo alihitimu masomo yake kwa kiwango cha juu sana. Mnamo mwaka 1979 Magufuli alijiunga na shule ya upili yaani A-level ya Mkwawa na alihitimu mnamo mwaka 81. Mwaka huo huo wa 81, baada ya kuhitimu elimu ya upili, Magufuli alijiunga na chuo kikuu cha elimu cha Mkwawa kwa stashahada ya sayansi ya elimu inayohusika katika kemia, hisabati na elimu. Magufuli alipata shahada yake ya kwanza ya sayansi katika digrii ya elimu inayobobea katika kemia na hisabati kama masomo ya kufundisha kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam yaani Mkwawa mnamo mwaka 1988. Alipata pia digrii zake za uzamili na udaktari katika kemia kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 94 hadi mwaka 2009. Mwaka 1995 Magufuli alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo ambapo pia alihudumu katika Baraza la Mawaziri la Tanzania akiwa naibu waziri wa ujenzi kutoka mwaka 1995 hadi mwaka 2000, na baadaye alihudumu kuwa waziri wa ujenzi kutoka mwaka 2000 hadi 2005. Alikuja tena kuhudumu kuwa waziri wa ardhi na makazi ya watu kutoka mwaka 2006 hadi 2008. Na ilipofika mwaka 2008 hadi mwaka 2010 Magufuli alihudumu kama waziri wa mifugo na uvuvi na baadaye alikuja kuhudumu tena kama waziri wa ujenzi kwa mara ya pili kutoka 2010 hadi 2015. Mwaka huo huo wa 2015 Julai 12, Magufuli alichaguliwa kuwa mgombea urais Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM akiwa na Samia Suluhu kama mgombea mwenza. Ilipofika tarehe 29 Oktoba 2015, Magufuli alitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura milioni 8,882,935 sawa na asilimia 58.46. Magufuli aliapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 5 Novemba 2015. Katika kipindi chake hicho cha uongozi wa awamu ya kwanza, Magufuli alifanikiwa kuiongoza nchi kwa mafanikio makubwa sana, kwani aliweza kufanikisha miradi mbalimbali kama vile ujenzi wa daraja la Kijazi, uwepo wa elimu bure kuanzia elimu ya msingi hadi kidato cha nne, ununuzi wa ndege na kuhakikisha matatizo ya wananchi yanatatuliwa kwa wakati na viongozi husika wa mkoa au wilaya. Tarehe 30 Oktoba 2020, Tume ya Uchaguzi Tanzania ilimtangaza tena John Pombe Magufuli kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muhula wa pili kwa kupata kura milioni 12.5, hiyo ikiwa ni sawa na asilimia 84, akiwa amemshinda mshindani wake wa karibu Tundu Antipas Lissu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyepata kura milioni 1.9. Baada ya kuapishwa, Magufuli aliendeleza miradi mingine ambayo alishaianzisha katika awamu ya kwanza ya uongozi wake kama vile ujenzi wa stendi ya mabasi ya Magufuli. Kama vitabu vya dini vinenavyo kuwa kila nafsi itaonja umauti. Ilipofika Machi 17, 2021, aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa taarifa za kusikitisha juu ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli aliyefariki katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa anapatiwa matibabu. Taarifa hizo ziliwasikitisha na kuwahuzunisha watu wengi wakiwemo viongozi wa Tanzania na hata watu kutoka mataifa mengine ya Afrika kwa ujumla. Mheshimiwa Samia alitangaza siku za 14 za maombolezo ya kitaifa na hatimaye Machi 26, 2021 Magufuli alipumzishwa nyumbani kwao Chato. Sote kwa pamoja kama taifa tuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupumzika kwa amani. Simulizi hii imeletwa kwako nami Halima Shomari. Asante kwa kunisikiliza.